Sana kwa majina ni Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, kuna vitu nataka kuongelea hapa.
Kwani alikuwa anaomba ama ni?
Naona Wakenya wanahangaika sana na mambo ya AU, na mimi nataka kuambia Wakenya hii kitu hahitaji maombi ya kila mtu, hahitaji maombi ya mtu yoyote, kwa sababu mkumbuke mwenye ameshika hapo ni mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu mwenyewe.
Ni kuomba alikuwa anaomba.
Kwa hivyo hata shetani alale mbele ya Raila Amolo Odinga, Ruto atamkata na panga mara nne. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuomba. Sisi tunaomba mashetani walale kwa hiyo barabara, ndio wakutane na Ruto mwenyewe. Umejua, by the way, mimi nasikia Wakenya wakipiga siasa ya AU, wanafikiri siasa ya AU pia iko na Tharaka Nithi, ati kuna kura ingine inakuwa inatolewa Bungoma, ati sijui kuna polling station ingine sijui Kirinyaga, ati ingine sijui iko Murang'a. My friend, hii ni kura yenye Ruto ameuzia mpaka Adani akitafuta. Ruto ameuza Adani akitafuta hiyo kura, alafu wao wanasema Raila atashindwa. My friend, Raila ameuza airport, ameuzia Adani akinunua nayo AU. Saa hii amechukua pesa amepea wabunge 100 wameenda Addis Ababa.
Mwambie na mshindi.
My friend, Oscar Sudi sahii ashafika huko, na mnajua Oscar Sudi, pesa imepelekwa huko na basi mzima. Kila president akienda kuvote anapewa 10 million, anapigia Raila akitoka. Nyinyi bado mnasema hapa ati Raila atashindwa. Raila hajawahi shindwa. Raila ananyang'anywangwa, lakini raundi wamekutana na unyang'anyable. Unyang'anyable.
Fanya hivyo, waambie.
My friend, unajua wajiri kupiga siasa ya AU ni kama mnapiga siasa ya Jacaranda. Mnapiga siasa ni kama AU kura itapigwa ni kama hii imepigwa hapa kwa gunia. My friend, ile ni Mr.
Obvious tu.
William Samoei Ruto. Ama mjuangi siasa yenye mnapiganga.
Obvious tu. Obvious tu aende.
Umejua mimi nasikia watu wanapiga siasa ya Ruto ni kama mnaongeleanga hii Ruto mwenye anakaanga hapa kwa gunia.
Hawa.
Mnajuanga William Samoei Ruto mwenye mnaongelea kweli?
Tunamjua vizuri.
Hii kiti ya AU hiyo wachana nayo. Kithure Kindiki ndiye alikuwa lawyer wa Ruto Hague. Pale alikuwa anadili na mzungu mwenye mapua inatusana hivi anafunga one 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 here. Na ndio Ruto alihonga na pesa bag. Nyinyi mnaongeleanga Ruto mgani my friend? Hawa president wa Afrika hawa. Hawa president wa Afrika hawa. Ndio mnasema Ruto hata win. Umejua kura ya AU si lazima Raila win. Kwani sisi kama Wajaluo tulikuwa tunataka AU ya nini? Sisi tulikuwa tunataka president ya Kenya. Hata huko mahali mnatupeleka ni mbali. Ile Ruto ametupea tu bonus kula hii mzee, kama bado tunapanga time. Kwa hivyo si lazima tupate ile. Ile hata Raila akipata afanye hii miaka 2 Ruto pia kwa president ukilinda kura yake na mawe. After hapo Raila resign ile. Arudi asimame hapa. Sisi tunataka hapa.
Oh, unataka madimanga bado.
Sisi tunataka hapa. Na umejua sisi kama Wajaluo hatujazoea kupewa kitu bure.
Madimanga tu. Ni madimanga.
Tunataka hata Raila akishinda na kura yote atangaze ni kama hao watu wamekataa kumtangaza.
Ni madimanga.
Kwanza Kenya hapa turushe rushe mawe, hata kama kuna mtu wa kupiga, unachokoza tu mtu.
Madimanga tu.
Lazima tupate mtu wa kupiga kwanza, ndio Raila atangazwe.
Madimanga mapanga le. Mapanga le.
Hatutaki atangazwe ati tucheke ati yeye si hatujua kuchukua hivyo. Wakoloni walienda na mawe, hii pia lazima tuchukue na mawe.
Ni kuvaana tu madimanga.
Kwa hivyo tunataka hata Raila kama atawin itangazwe ati yo ni kama Chebukati alikuwa huko amekataa kutangaza. At least yani, my friend, kwani pesa yetu ya tear gas itafanya kazi lini?
Hawa. Kwanza tumemiss by the way tear gas.
Sisi hatutaki Raila atangazwe na day one.
Tunafaa turudi.
Tunataka hiyo kitu imalize hata one week ndio pia ikuwe tamu.
Wadelay.
Umejua kuna wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amesimamanga kiti ingine huku nje, sijui alikuwa amesimamia, ilikuwa inaitwa what huku nje pia kama hii.
Yenye alikuwa amesimamisha mali.
Na siku yenye alikuwa anaenda nini election, alienda na bibi yake peke yake. Ya Raila sahi kila mtu live stream zote Citizen sahi haichukui news ya Kenya. Hata sahi gari ugonga unakuja kuchukuliwa na yangu timu yangu. Citizen iko Addis Ababa, Ramogi iko huko, mpaka hii inaitwa Inooro FM hii yenye Wakikuyu wanaongea Kikuyu hii, Kameme FM iko huko.
Kameme. Kameme TV si Kameme FM.
Kwa hivyo saa hii ukidungwa hata kisu hapa Kenya, kuna Royal Media yenye nakuchukua wewe, hujulikani.
Saa hii ndio saa ile time. Unapigwa na unashikwa. Hakuna mwenye anakuchukua na video.
Unashikwa, unawekwa ndonyo.
Unashikwa na nani?
Unawekwa tu ndonyo.
Saa hii bado tuna consider mambo ya Raila. Hata tukipata umepost, my friend, hata kwa betting site saa hii tupate mtu anaweka cartoon. Ati watu wanacheza cartoon. Ati my friend, tunataka kila hata kwa manyanga gari za kwenda tao. Nikipanda hizo TV zote, ni Raila Amolo Odinga anacheka tu hapo sasa hiyo yote ile. Mimi sitaki kuona kitu kingine, ati naenda kwa cartoon napata mtu amebet Messi. Ati Messi anabaki na goalkeeper alafu anapiga orthodox alafu anarudi hivi. Hatutaki vitu kama hizo. Tunataka nikienda nikiona tu TV yoyote Raila anacheka hivi.
Nina Raila.
Mimi niko sawa. Raila akicheka tumecheka. Raila tu akicheka tu tume.
Hatujacheka sisi. Sisi hatujacheka.
Kwa hivyo kwa sasa hii si kitu ya mchezo wenye mnachezeanga zile zingine.
Yeye akicheka sisi hatujacheka.
Hii si mchezo. Hii umejua Mr. William Samoei Ruto is a do or die. Ni apate ama anguka nayo. Ruto alishawatangazia vitu tatu. Ni mbinguni, jela ama uhame Kenya.
Ama Naye azege, haezi tuumiza.
Kwa hivyo my friend, hii ya Raila hii ni anguka nayo.
Ni mapanga
Hii isha win. Nasikia watu wengine wanaongea kwa Kameme TV Inooro. Atigai mwadhani Raila kakuka fio. Raila aguka fio. My friend, Raila aguka fio.
Na ni akogowaga.
Wewe toka hapa. Tutakosana. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Sijaongea, mimi nimesema venye una nini.
Hebu toka hapa.
Tuendelee kuongea.
Toka hapa tutakosana.
Nimetoka.
Simi unanijua. Tutakosana, enda pale.
Nimetoka.
Sasa nikienda kwa TV ya hii kabila iko hapo kwa mlima. Ati Raila na aguka fio.
Eh, hawa.
Gai mwadhani. Omodhe ni omodhe. Ha? Sijui omogoro kinagu kafio. Omogoro kinavu kafio.
Atiriri.
My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Wacha Raila atangazwe. Wacha tu Raila atangazwe. Na Ruto pia arudie president hapa Kenya. Mtajua mjui. Sisi kama business community hapa Nairobi, my friend, Sakaja, tutengeneze mahali pa kukojoa. Ama tukojoe ni katikati ya town. Tunawangoja. Hii ndio kitu tunaanguka nayo hii. Mumetutesa ya kutosha. Mumenyang'anya Raila mara ngapi? Mara tano. Tena mmetufuata Addis Ababa.
Sasa
Tena mmetufuata Addis Ababa. Raundi tunaanguka na mtu. Alafu nikimalizia mambo ya governor ya Nairobi. Umejua hii kitu singependa kuongelea kwa sababu hao watu wote nawapenda. Lakini umejua Wakristo wanasemanga mtu akikufa ati tulikuwa tunakupenda lakini Mungu anakupenda kutuli zaidi. Sisi tulikuwa tunapenda hao wote lakini Raila anapenda Sakaja kutuliko. My friend, anza kuzoea Sakaja mapema. Na huyo kijana mwenye anapiga Sakaja ni mwenye ana watoto, mwenye alala na longi ya jeans.
Eh, hawa.
Sasa hii hapa Nairobi Public School mtoto anakula na shilingi 5, mchele sahani mzima na dengu au marago, kitu yenye hata unaye kwa nyumba yao.
Eh, hawa.
Hiyo ni Johnson Sakaja, Dimple Man, my friend. Saa hii hapa Kenya president ama governor mwenye unaweza pata kwa street anafagia, labda president wa Kongo peke yake na Sakaja peke yake ndiye anaweza chukua kifagio hivi uone anafagia street. Sakaja, governor mgani anaweza fanya hiyo hapa Kenya? Governor mgani? Kwa hivyo.